Mtazamaji wa TBC1, karibu katika makala maalum. TBC nakuletea kipindi maalum kuhusu janga la tetemeko la ardhi ambalo limetokea tarehe 10 na 11 ya mwezi huu huko mkoani Kagera. Tetemeko hilo la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 5.7 limesababisha vifo vya watu 17 na majeruhi zaidi ya 250. Jumla ya nyumba zaidi ya 840 zikiwa zimebomoka na nyumba zaidi ya 1200 zikiachwa na nyufa. Mara baada ya kutokea kwa tetemeko hilo, TBC ilirusha habari mpasuko juu ya tukio hilo, ambapo mwandishi wake Charles Mwebea alitembelea baadhi ya maeneo ambayo yaliathiriwa na tukio hilo katika mji wa Bukoba.
Hali halisi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera majira ya alasiri baada ya tetemeko lililopita mara mbili na kusababisha majeruhi kadhaa, huku watu wasiofahamika idadi yao wakiripotiwa kupoteza maisha katika wilaya za Misenyi, Ngara na manispaa ya Bukoba. Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera hali imekuwa tofauti, huku hospitali hiyo ikifurika ndugu, jamaa na marafiki wa watu walioathirika kwa namna moja ama nyingine na tetemeko hilo, ambapo mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro anatoa wito kwa wananchi.
Kwanza likuja lile kubwa, alafu baada ya muda likaja dogo. Maafa ni makubwa kwa maana kwamba watu wengi wameumia kama mnavyoona, lakini washukuru madaktari na manesi na wahudumu wote wanaendelea kuwahudumia wananchi vizuri bila matatizo. Kulikuwa na upungufu kidogo wa dawa katika hali kama hii. Upungufu unakuwepo wa haraka kwa sababu ya hali yenyewe, lakini sasa hivi tumeshafanya utaratibu, dawa zinatoka kwenye duka moja la dawa tunazileta. Nitoe wito kwa sababu maafa haya nasikia yamefika Misenyi na Ngara. Kwa hiyo kwamba kokote kule ambako kuna maafa, wananchi wasikae na mtu aliyepata shida, wampeleke kwenye kituo cha afya, kwenye zahanati haraka iwezekanavyo.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Agostino Olomi anasema hadi sasa bado tathmini ya hasara iliyosababishwa na tetemeko hilo bado inaendelea na haijajulikana idadi rasmi ya watu waliopoteza maisha, ingawa TBC imeshuhudia jumla ya watu 10 waliopoteza maisha wakiletwa hospitalini hapo.
Imesababisha vifo na majeruhi kwa watu wetu. Yako majengo mbalimbali yameharibika. Kama mnavyoona, wako hawa ndugu zetu ambao wamepata majeraha katika sehemu mbalimbali, lakini bado kuna wengine wamefikwa na mauti. Taarifa kamili itafuata baadaye, kwa kuwa bado tunaendelea kufanya tathmini kamili kwa kushirikiana na madaktari wetu.
Nyumba kadhaa zimeonekana kuharibiwa na tetemeko hilo, huku baadhi ya wananchi wakielezea hali ilivyokuwa.
Kwa kweli hali imenitisha sana, sio siri. Maana nilipokuwa hapa nilikuwa nimempeleka mchungaji na mke wake kwake. Sasa hali nilikuwa nje, ikatokea ghafla nikakimbia nikaacha hata pikipiki kwa kweli. Nifikiri labda ni shoti ya umeme. Nikakimbia nikaacha pikipiki na mchungaji baadaye akakuja nje akakuta pikipiki haipo, na akakuta mimi sipo, pikipiki iko peke yake.
Kweli niseme kwa siku ya leo hii zilzala iliyotokea imeleta maafa makubwa. Ni nyumba nyingi sana zisizokuwa na hesabu ambazo zimebomoka kabisa na kreki kubwa sana zimepiga nyumba, lakini kumetokea majeruhi wengi vile vile na vifo ambavyo vimeripotiwa ndani ya kata ya Kashai.
Binafsi nilikuwa wilayani Misenyi katika ziara ya kamishna wa TRA Alfayo Kidata, ambaye alikuwa akizungumza na maafisa wa TRA katika mpaka wa Mutukula, na hali ilikuwa kama ifuatavyo.
Nyingi sana. Kwa eneo la Mutukula nadhani mpaka unaongoza kwa kuwa wazi.
Lakini kwa upendo wake Maulana sote tumenusurika, isipokuwa wenzetu wachache waliopatwa na mshtuko kutokana na hali hiyo.
Au ili tetemeko lililopita jana saa 4 kamili nilikuwa nakula sahani, sikujua imerukaje ya msosi, nimelala njaa mimi.
Mutalemwa Emmanuel anaishi katika mtaa ulioathirika sana na tetemeko la ardhi wa Rome katika kata ya Kashai manispaa ya Bukoba, akielezea namna alivyostaajabu baada ya kusikia tetemeko jingine dogo hapo jana majira ya saa 4 usiku. Tetemeko hilo dogo limezua taharuki huku likiwaacha wakazi wa manispaa ya Bukoba wakilala nje ya nyumba zao usiku wa jana kwa kuhofia huenda tetemeko hilo lingejirudia tena, Lakini hali ilikuwa shwari hadi majira ya saa 4 asubuhi ambapo tetemeko jingine dogo lilipita, lakini yote hayo hayakuwa na athari kama lile kubwa la Septemba 10 mwaka huu.
Juzi sisi tulikuwa hatujui chochote wala hata wakurusha matangazo kwenye maredio, kwenye matelevisheni kwamba litatokea tatizo hilo. Juzi tumekaa hapo, tulivyokuwa tumekaa ghafla, yani ghafla tulishtukia tetemeko linaanza na nyumba zetu ndio hizo hapa zinabomoka. Tukakaa na hofu, wakatuambia sijui litarudi usiku. Usiku tulivyolala tukalala na hofu kwamba wametuambia tetemeko la ardhi litajirudia tena usiku. Usiku tukalala na hofu, tunadhani kwamba litarudi, pengine lirudi, pengine alikurudi. Sasa jana usiku sisi tupo tumelala, hata taarifa hatukuzipata kwamba litarudi kwa mara ya pili, lakini tulishangaa ghafla watu tumeshasahau, tumeshaingia ndani, tetemeko linaanza hivi. Tukajiuliza watabiri wa hali ya hewa serikalini wanafanya nini?
Ni kwamba hata usiku tulikuwa tumelala mida ya saa 3, saa 3 au saa 4 kasoro, tukasikia tena ukarudi. Basi kwa hiyo ikabidi tufanyeje? Tuamke. Ambao walikuwa kwenye nyumba zao wakaja hapa, tukajikusanya tukalala hapo nje. Basi kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio tulipo hapa, hatujaona kinachoendelea. Anza kujiuliza tuishie wapi, sijui mwanzo utaishia wapi, tupo tupo tu, hatuwezi kujua mwisho wake.
Lakini nilishindwa hata ile chomeko kuifungua. Hizo ni hisia zangu mimi mwenyewe. Nilitaka kushika ile chomeko ikashindikana, lakini ni hisia watoto wangu wako mbali. Lakini baadaye kutoka nje, majirani walitoka wakakimbia wakasema nini? Nikasema nikasema kwamba tetemeko hiyo tulikuwa huko shuleni, tuko shuleni katika science kwamba tetemeko la ardhi, lakini mtu alikuwa anajipa moyo, lakini ilikuwa ni mbaya zaidi.
Wataalamu wa jiolojia kutoka jijini Dar es Salaam tayari wamewasili mjini Bukoba kutafiti kiini cha tetemeko hilo la ardhi, na hili ndilo jibu lao kuhusiana na kujirudia mara kwa mara kwa tetemeko la ardhi.
Utaratibu wa matetemeko ya ardhi duniani kote yanatokea kwanza lile linaitwa main shock, tetemeko kubwa. Baada ya hapo yanafuata matetemeko madogo madogo. Kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa, yashatokea karibu matatu sasa, mawili la tatu leo asubuhi. Zinaitwa aftershocks. Hizo kwa kawaida hazina madhara makubwa. Kwa sababu gani? Ndio zinafanya dunia sasa ianze kuwa stable, inatulia.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameitaka serikali kuwasaidia katika hali ngumu walionayo, hususan malazi katika kipindi hiki kigumu cha mpito.
Nyumba zote zina makereki ndani, hatuna hata sehemu ya kulala. Mimi nina watoto watatu, wawili mapacha wachanga wana mwezi mmoja na kama siku 2, wengine huyu mmoja na kama miaka 4 hivi. Tunalala nje. Kwanza nahofia hata watoto wangu kuugua rumonia. Cha kwanza hicho. Nyumba hii hapa ya mama imeanguka, yani hatuna sehemu ya kwenda. Tungeliomba mheshimiwa president ambaye anaitwa Rais Magufuli angetusaidia sana, akatumwagia angalau alete gari moja la shitingi.
Mara baada ya tetemeko kutokea, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika mkoani humo kuungana na baadhi ya wananchi waliofikwa na mkasa huu, ikiwa ni pamoja na kuwafariji ndugu na jamaa waliopoteza wapendwa wao katika tukio hilo. Katika ziara yake aliweza kutembelea majeruhi wa janga hilo na kisha kuongoza sala ya kuaga miili ya watu waliokufa kutokana na janga hilo katika uwanja wa Kaitaba.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege mjini Bukoba, ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa inaanzia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kujionea hali halisi na namna waathiriwa wa tukio hilo wanavyohudumiwa.
Nilikuwa ndani, toka nje kukimbia kukuta kuniangukia, kanifunika hivi, wakaja kunitoa watu.
Na kisha ni katika uwanja wa Kaitaba ambapo viongozi wa dini wakaanza kutoa sala zao kuwaombea marehemu.
Tunaomba e Bwana, uwape rehema na uwape maisha ya milele. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Uwasamehe maiti wetu uliowapitishia kadari yako. Wewe wajua matendo yao, sisi hatujui baya lao, bali wema wao.
Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Wilfred Lwakatare naye akawa na ombi maalum kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku mwakilishi wa wafiwa Mama Advera Respicious akitoa shukrani zake kwa serikali.
Tuangalie kwa jicho la huruma, uwekwe mpango mahususi
Wa kushusha kwa namna ambavyo serikali itaona inafaa vifaa vyote vya ujenzi kwa kipindi maalumu ili wananchi wa Kagera waweze kujenga makazi yao.
Tunaishukuru serikali kututengenezea jeneza, kutupa sanda na kutoa usafiri. Tunashukuru hospitali ya government kwa huduma walioitoa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema serikali haitowatupa mkono waathiriwa wa tetemeko hilo.
Serikali haiwezi kuwatupa mkono. Naomba niwasihi kwa watulivu wakati serikali ikiandaa utaratibu ambao tutaweza kuja kuleta. Nimeagiza kamati yangu ya maafa ya ofisi ya waziri mkuu, kwa sasa wako njiani wanakuja, watashirikiana na uongozi wa mkoa kwa lengo la kufanya tathmini ya jumla. Watakuja hapa mjini, watakwenda Karagwe, watakwenda Kyerwa kuona athari iliyojitokeza, halafu tuweze kuona namna ambavyo tutashirikiana na waathirika.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, ni kwamba tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa kipimo cha 5.7 katika vipimo vya Richter na limesababisha vifo vya watu 16 pamoja na majeruhi 253, huku jumla ya nyumba 840 zikiwa zimebomoka na nyumba 1264 zikiachwa na nyufa.
Na katika kufahamu chanzo cha tetemeko hilo na hatua zilizochukuliwa, yalifanyika mahojiano mafupi na jiolojia Gabriel Mbogoni ambaye alieleza sababu za kitaalamu zilizosababisha chanzo cha matetemeko.
Kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera, ninaye Gabriel Mbogoni, yeye ni mjiolojia mwandamizi kutoka Wakala wa Jiolojia Tanzania GST chini ya Wizara ya Nishati na Madini. Nini chanzo cha tetemeko la ardhi ambalo limeleta madhara kule Kagera?
Chanzo cha kutokea kwa tetemeko la ardhi ambalo limetokea jana katika maeneo ya Bukoba ambapo lilitokea saa 9 na dakika 27 na sekunde 28 alasiri. Ni kama ambavyo matetemeko ya ardhi huwa yanatokea, ni kawaida. Hii inatokana na nguvu za asili ambazo zinasababishwa na mgandamizo wa miamba katika kina kirefu. Hali hii huwa inasababisha miamba kusigana na ambapo inafikia mahali ambapo mwamba unashindwa kuhimili zile nguvu za mgandamizo, mwamba unakatika. Sasa mwamba unapokatika unasababisha kutikisika kwa ardhi, na ardhi inapotikisika, sisi ndicho ambacho tunakiita ni tetemeko la ardhi. Sasa mtikisiko huo huwa unasafiri na kusambaa katika maeneo mbalimbali kwa njia ya mawimbi, na mawimbi haya huwa yanakwenda kwa kasi ya kati ya kilomita 8 mpaka 13 kwa sekunde.
Umesema chanzo ni mpasuko wa miamba, na mpasuko huu unasemekana ni kwamba chanzo chake ni bonde la Ufa. Sasa kama ni bonde la Ufa, kwa nini tetemeko liwe Kagera? Kuna uhusiano gani kati ya bonde la Ufa na kutokea kwa tetemeko hilo Kagera? Kwa nini lisitokee sehemu nyingine, labda Rukwa au Mbeya? Kwa nini iwe Kagera?
Kwa kawaida katika ukanda wa bonde la Ufa ni maeneo ambayo yanaathiriwa sana na msukumo wa nguvu za asili. Kama unavyoweza kukumbuka kwamba wakati dunia imeumbwa kulikuwa na bara moja ambalo lilikuwa inaitwa supercontinent, lakini kutokana na msukumo wa nguvu za asili hili bara moja liliweza kugawika yakatokea mabara saba ambayo tunayo mpaka leo. Sasa nguvu hizo za asili ambazo zisababisha kugawanyika kwa bara moja, ile supercontinent, bado zinaendelea mpaka sasa, na ndizo ambazo zinasababisha kuwepo kwa mkondo wa bonde la Ufa la Afrika ya Mashariki, ambapo kwa Tanzania lina mikondo miwili: mkondo wa mashariki ambao unapita kuanzia ziwa Natron, ziwa Eyasi, ziwa Manyara, unashuka Babati, maeneo ya Dodoma, magharibi ya Iringa hadi Mbeya, na mkondo wa magharibi unaanzia upande wa Uganda, Ziwa Kivu, Ziwa Edward, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa hadi Ziwa Nyasa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yana fukuto kubwa la huu mgandamizo wa nguvu za asili. Sasa mgandamizo unaposababisha kusigana kwa miamba na miamba inashindwa kuhimili ule nguvu ya mgandamizo, mwamba unakatika. Kwa hiyo inategemea ni katika eneo lipi miamba imeshindwa kuhimili ile nguvu ya mgandamizo, ndio mwamba unakatika. Kwa hiyo kutokea Kagera, Bukoba, ni kwamba eneo lile lilikuwa tayari limefikia pointi ambayo mwamba ulikuwa umeshindwa kuhimili ile nguvu ya mgandamizo, kwa sababu kumbuka kwamba miamba ni migumu, sio ductile. Kwa hiyo matukio ya matetemeko ya ardhi yanatokea sehemu na sehemu kulingana na hali itakayokuwa imefikiwa ya miamba katika eneo lile.
Je, kulikuwa na taarifa zozote za kutokea kwa tetemeko la ardhi katika maeneo hayo?
Hatukuwa na taarifa zozote kuhusu kutokea kwa tetemeko la ardhi la jana mjini Bukoba, na kwa kawaida huwa ni vigumu sana kubashiri kwamba kuna uwezekano wa kutokea kwa tetemeko la ardhi. Teknolojia iliyopo mpaka sasa haijaweza kufikia katika kiwango ambacho unaweza ukabaini kwamba tetemeko la ardhi litatokea lini na wapi.
Kunapotokea tetemeko la ardhi kama hili, watu wanapaswa kufanya nini katika kujikinga zaidi?
Wakati wa tukio la tetemeko la ardhi, tuna washauri watu kwamba wasitaharuki na kukimbia kimbia hovyo, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba watu ambao huwa wanataharuki wakati wa tetemeko la ardhi na kukimbia kimbia ovyo ndio ambao huwa wanapata madhara. Kwa hiyo mtu anashauriwa kama yuko ndani ya nyumba abakie ndani ya nyumba au ndani ya jengo. Anashauriwa kujificha kwenye uvungu wa meza ambayo ni imara, au kusimama katika makutano ya kuta za jengo. Hayo maeneo ndio huwa salama, kwa maana ya kwamba ili kuepusha asije akaangukiwa na vitu ambavyo vitakuwa vikidondoka wakati mtikisiko wa ardhi unaendelea, na kwamba asikae karibu na makabati ya vyombo, makabati ya vitabu au furniture. Na wale ambao wako nje na huyu ambaye yuko ndani abakie humo ndani mpaka mtikisiko utakapokuwa umemalizika. Na kwa yule ambaye yuko nje ya jengo anashauriwa abaki nje ya jengo, asikimbie kuingia ndani ya jengo, abaki nje mahali salama, mahali pa uwazi, awe mbali na miti mirefu, awe mbali na majengo marefu, awe mbali na nguzo za umeme au waya za umeme, kwa sababu wakati wa tetemeko la ardhi hivyo vitu vinaweza vikadondoka na kumdhuru. Ajaribu kuinamisha kichwa ili kukinga uso wake asije akapata madhara kwa kudondokewa na vitu. Na wale ambao wanakuwa wakati wa tukio la tetemeko la ardhi wanaendesha vyombo vya moto, wanashauriwa kusimama, wapaki mahali salama, wasubiri mpaka watakapojiridhisha kwamba mtikisiko wa ardhi umemalizika. Na baada ya mtikisiko wa ardhi kumalizika, wanashauriwa sasa wale walioko ndani wajaribu kujikagua kuona kama hawajapata madhara, na kama watakuwa hawajapata madhara, basi wachukue hatua ya kuwasaidia wenzao ambao watakuwa wamepata madhara. Na wanapotoka nje ya jengo wachukue tahadhari kwa vitu ambavyo vitakuwa vimedondoka wakati huo, manake inawezekana vikawadhuru.
Watu wanahofu kwamba hali hii huenda ikajirudia tena. Sasa nini maoni yako kama mtaalamu wa jiolojia?
Tunashauri kwamba muda wote watu wawe katika hali ya tahadhari, na kama majengo au nyumba zao zimeharibiwa, wanapaswa kukagua, wajiridhishe kama zinafaa kuendelea kuzitumia au la, na kama ikibidi, tunawashauri wawasiliane na wataalamu wa majengo ili waweze kuwafanyia ukaguzi kuweza kujua kama hayo majengo yanafaa kuendelea kutumika au la.
Hivi sasa serikali yetu inahamia Dodoma.
Naamini kule kuna majengo mengi yanakwenda kujengwa, na kama inavyofahamika kwamba mji wa Dodoma uko ukanda wa bonde la Ufa. Nini maoni yako sasa kama mtaalamu wa masuala ya jiolojia kwenye majengo yanakwenda kujengwa Dodoma hivi sasa?
Kumbukumbu zinaonyesha tangu zamani kwamba mji wa Dodoma ulikuwa unajengwa mwisho ghorofa 4. Sijui kama kulikuwa na tafiti ambazo zilifanyika wakasema mwisho ghorofa 4, lakini kwa sasa naona kuna majengo ambayo yanajengwa mpaka ghorofa 10, 13. Sasa sijui hizo tafiti zimefanyika wapi, na ukizingatia kwamba mji wa Dodoma uko ndani ya ukanda wa bonde la Ufa ambao mara nyingi unakumbwa na matetemeko ya ardhi, na hasa kwa mji wa Dodoma kitovu kikubwa cha matetemeko ya ardhi kipo maeneo ya mji wa Haneti ambao ni kilomita 80 kaskazini mashariki ya mji wa Dodoma. Kwa hiyo ningewashauri watu watafute ushauri wa kitaalamu kuweza kujua ni aina gani ya majengo yanastahili kujengwa katika maeneo wanayokusudia kujenga. Vinginevyo hii inaweza ikatuletea athari na madhara makubwa hapo baadaye.
Tetemeko hili limetokea katika maeneo ya Uganda, Rwanda na mikoa ya kanda ya Ziwa. Je, kuna uhusiano wowote kati ya tetemeko hili na Ziwa Victoria?
Tetemeko hili halikutokea ndani ya Ziwa Victoria. Lilikuwa kitovu chake kilikuwa nje ya Ziwa Victoria. Umbali wa kilomita 42 kutoka mji wa Bukoba kaskazini magharibi na kilomita 20 kaskazini mashariki ya mji wa Nsunga. Ni nje ya Ziwa Victoria. Lakini linahusiana, inawezekana linahusiana na fukuto la ukanda wa bonde la Ufa mkondo wa magharibi. Kwa hiyo kwa sababu ya ukubwa wa 5.7 katika kipimo cha Richter, ilikuwa ni dhahiri kwamba lazima lisikike katika nchi ya Uganda na Rwanda.
Nini maoni yako kwa wakazi waliokumbwa na tetemeko la ardhi, lakini na Watanzania wote pia kwa ujumla?
Nawaomba waelewe tu kwamba haya ni majanga ya asili yanasababishwa na misukumo ya nguvu za asili, wasije wakafika mahali wakatafuta mchawi. Ni majanga ya asili ambayo kwa kawaida kutokana na mabadiliko ya mwenendo wa dunia lazima yatokee, na kama nilivyosema hapo awali kwamba mpaka sasa hakuna namna ya kuweza kuyabaini, kujua mapema kwamba kuna uwezekano wa kutokea tetemeko la ardhi. Teknolojia haijafikia hapo. Unaweza ukajua, ukafanya tafiti ukajua, lakini hiyo taarifa inakuwa na error, nasema plus au minus miaka 10, kwamba nikisema miaka 30 au 40 ijayo ina maana ondoa miaka 10 au ongeza miaka 10 mbele. Sasa hapo utakuwa unaongelea kipindi cha miaka 20. Sasa taarifa kama hiyo inakuwa haimsaidii sana mtu, kwa sababu anakaa miaka 20 anasubiria. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna teknolojia ambayo inaweza ikabaini kutokea kwa tetemeko la ardhi. Kwa hiyo nawashauri kwamba mara zote wawe katika hali ya tahadhari, na kikubwa sana kwamba kama nilivyosema, kuchukua tahadhari, kukaa sehemu za makutano ya kuta ndani ya nyumba, kutokukimbia kimbia ovyo na kutaharuki. Kama wakati wa tukio mtu anakuwa nje abakie nje, akiwa ndani abakie ndani. Hayo mambo wajaribu kuyafanyia majaribio mara kwa mara, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba tukio la tetemeko linapotokea, mtu anachelea kuchukua uamuzi kwamba afanye nini. Kwa hiyo kama atakuwa amejaribu kufanya haya mazoezi mara kwa mara ya kuchukua tahadhari, basi anaweza wakati wa tukio akachukua uamuzi haraka na akaweza kujiokoa.
Mtazamaji wa TBC1, muda wote huu ulikuwa unamsikiliza mjiolojia mwandamizi kutoka Wakala wa Jiolojia Tanzania GST chini ya Wizara ya Nishati na Madini, Gabriel Mbogoni, ambaye ameeleza mengi kuhusiana na swala zima la matetemeko ya ardhi, kwamba nini chanzo chake, lakini ni tahadhari gani zichukuliwe pindi linapotokea tetemeko kama hilo.
Kufuatia uzito wa tukio hilo, Rais Dr. John Magufuli aliahirisha ziara yake ya siku 3 nchini Zambia ili kuungana na Watanzania katika kushughulikia maafa yaliyowafika wananchi wa mkoa wa Kagera na Mwanza, ambapo serikali kupitia Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama alitangaza kufungwa kwa muda kwa shule ya sekondari ya Ihungo kutokana na kuathiriwa na tetemeko hilo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama akitembelea kuona athari za tetemeko la ardhi katika shule ya sekondari Ihungo. Akizungumza na wanafunzi wa shule hiyo, Waziri Mhagama amesema kutokana na uharibifu mkubwa uliotokea katika shule hiyo, ni vyema shule hiyo ikafungwa kwa muda ili kupisha ukarabati.
Mlikuwa mnakaribia kufanya mitihani ya kufunga shule, si ndio? Ya mid term, si ndio? Ehe, sasa utaratibu mzuri uwekwe, mtakaporudi mfanye nini? Mfanye mtihani wenu. Lakini baada ya agizo langu hili, msikurupuke bila utaratibu. Nidhamu kwa mwanafunzi yoyote ni namba.
Aidha, waziri huyo amemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba kuweka utaratibu wa wanafunzi wa shule hiyo kuondoka na kurudi mara hali itakapokuwa imetengemaa shuleni hapo.
Mkurugenzi aweke utaratibu na timu ya viongozi ije kuwapa utaratibu wa kufanya nini? Wa kuondoka, na utaratibu wa kufanya nini? Wa kurudi. Tunachokitaka, hili janga lililotokea lisiwe ni sababu ya kuwarudisha nyie nyumbani kwenda kula ugali na kulala.
Wakati huo huo, waziri huyo ametembelea makazi ya watu walioathiriwa na tetemeko la ardhi katika maeneo ya Hamugembe, ambapo wengi wao wanalalamikia ukosefu wa malazi japo ya muda.
Tuna hali mbaya na watoto, hatuna sehemu ya kuwaegamia. Yaani tunalala hapa hapa. Sasa hivi yani tuna hali mbaya, hatuwezi tukaishi popo. Yaani tunatafuta na sehemu ya kuishi na watoto inakosa. Hatuna sehemu ya kupikia, hatuna sehemu ya kukaa, yani ya kuwekapo mtoto ukamwegamia. Sasa hivi gari imekuja tukalala pale kwenye gari. Tukalala watoto tumebanana hivi na watoto tukashikana. Kilivyopiga hivi, watoto nikawaacha ndani nikakimbia peke yangu.
Mtazamaji, tutaendelea kukuletea habari na matukio yanayoendelea kuhusu tetemeko hilo katika vipindi mbalimbali kupitia kituo hiki. Asante.
Nadhani mpaka unaongoza kwa kuwa wazi.